Zitakuwa bayana siri.
Naitwa Sheikh Khamis Said Mohamed Mataka, mwenyekiti wa Halmashauri Kuu ya Taifa ya Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA, na mwenyekiti mwenza wa kamati ya kudumu ya viongozi wa dini mbalimbali inayoundwa na Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA, Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania TEC na Jumuiya ya Kikristo Tanzania CCT. Jana tulihudhuria kikao cha bunge kilichohusika na bajeti, ambapo waziri wa fedha na mipango wa Tanzania Dr. Mwigulu Nchemba aliwasilisha bajeti ya makadirio ya mapato na matumizi ya serikali kwa mwaka wa kifedha wa 2022 2023. Kwa kweli bajeti hii tunapoiangalia kwa kigezo cha kwenda kumgusa mwananchi wa chini, tunaiona ni bajeti yenye nafuu, ni bajeti iliyopeleka nafuu kwa mwananchi, kwa sababu imekwenda kumgusa katika maeneo mbalimbali. Kwa mfano la haraka haraka tu, ufutaji wa ada wa kidato cha tano na cha sita, hili linakwenda kumgusa mwananchi kwa namna mbili. Linakwenda kumgusa kwa kumuondolea uzito wa gharama za kumsomesha mtoto kidato cha tano na cha sita. Ukiangalia kuna baadhi ya shule za binafsi gharama ya kidato cha tano ni milioni 10, gharama ya kidato cha sita ni milioni 10. Sisi viongozi wa dini mwaka 2017 na 18 tulifanya utafiti. Tulikuwa tunafanya utafiti juu ya namna gani huduma ya afya inamfikia mwananchi kule, inatolewaje na yeye anawezaje kuipokea ile huduma ya afya ikamnufaisha. Matokeo ya utafiti ule yalionyesha uwepo wa kundi la walio katika umaskini wa mlo, yani watu wanaohemea mlo, food poor, asilimia 26.4 ya Watanzania, sawa na watu milioni 15 walio katika kaya milioni 3. Sasa unapokuwa na kundi hili ambalo ni zaidi ya robo ya Watanzania wote, asilimia 26.4 ni zaidi ya robo ya Watanzania wanaoishi katika umaskini wa kuhemea mlo, food poverty. Hawa unawatarajia watoto wao kupata nafasi na fursa ya kidato cha tano na cha sita ambacho ada yake ni milioni 10, milioni 5, milioni 2, milioni 3. Huwezi kuwatarajia. Njia pekee ya hawa kupata ni kwa serikali kutoa fursa, kutoa ile access ya ile elimu ya kidato cha tano kwa cha sita kwa wote, na hii ndiyo tunayoiita basic education. Tuna primary education ambayo ni elimu ya msingi, lakini tuna basic education ambayo tunasema hii ni elimu ya lazima ambayo kila raia anastahiki kupata. Hii basic education hata kimataifa, kwa mujibu wa mikataba ya kimataifa, inatakiwa itolewe bure. Sasa tunashukuru kuwa Tanzania ilipotoka elimu ya lazima ilikuwa darasa la saba. Kupitia sera ya elimu ya mwaka 2014 Elimu ya lazima ilikuwa kidato cha 4, elimu ya lazima ambayo serikali inaitoa bure. Mwaka huu tunapokea faraja hii kutoka kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan, kwa kuwa elimu ya lazima sasa ni kidato cha 6. Hii ni faraja kubwa kwa Watanzania, ni faraja kubwa kwa zile kaya milioni 3 sawa na watu milioni 15, asilimia 26.4 ya Watanzania wanaoishi katika umaskini wa kuhemea chakula, food poor.
Na labda msimamo wa BAKWATA upo vipi baada ya kuweza kusikiliza bajeti?
Naam.
Msimamo wa BAKWATA upo vipi baada ya kusikiliza bajeti hii?
Msimamo wa BAKWATA kama sehemu ya wananchi ni kuipokea bajeti kwa matumaini makubwa. Bajeti hii imekwenda kugusa maeneo mbalimbali. Mfano, mpango ule wa kutoa ajira kwa vijana kupitia kilimo ni jambo la maana sana, kwa sababu nchi yetu kila mwaka inazalisha kundi kubwa la vijana wanaomaliza elimu ya vyuo, elimu ya kati, elimu ya vyuo na pia elimu ya juu, vyuo vikuu. Kundi hili hakuna fursa za ajira za kuwachukua, hakuna. Kwa hivyo linabaki mtaani, na huko mtaani na tija ya kubaki kwao ni kuzalisha matapeli wenye elimu, kuzalisha wezi wenye elimu, kuzalisha wahalifu wenye elimu na kadhalika. Sasa si rahisi kuwachukua hawa kwa kazi za ofisini kwa sababu ni limited, lakini njia hii ya kuibua fursa za kazi, fursa za ajira kupitia kilimo ambao ni uti wa mgongo wa nchi hii, hili ni jambo jema, hili ni jambo jema. Na tungefikiria hata kama tungefika mahala hata jeshi la wananchi, jeshi la kujenga taifa JKT lenyewe likapewa nguvu zaidi kuwa vituo vya uzalishaji mali, lingepewa nguvu zaidi litekeleze jukumu la kuwa vituo vya uzalishaji mali, kwamba nchi yetu alhamdulillah ina ardhi nzuri, arable land iko nzuri tu, tunaweza kulima tunachokitaka, na mahitaji ya chakula duniani hivi sasa ni makubwa sana kutokana na hali mbalimbali na mazingira yanayojitokeza ikiwemo tabia nchi. Kwa hivyo kama tukijikita katika kilimo kikubwa kinachosimamiwa vizuri, tuna uwezo wa kutoa ajira nyingi kwa vijana wetu ambao wamemaliza masomo katika vyuo vikuu na vyuo vya kati, ili kuondoa kundi kubwa la vijana hao wasomi kuwepo mitaani na kuleta athari za kiuchumi na kijamii.
Sawa, tunaelekea katika sensa. Unaizungumziaje kwanza kwa ujumla sensa?
Sensa ni nini? Sensa ni nyenzo ya kutambua idadi ya watu ulionao, kutambua hali zao, kutambua makazi yaliyopo yanatosheleza hayatoshelezi, lakini pia kusaidia katika kupanga mipango. Sisi katika Uislamu tuna kanuni isemayo lile ambalo kufanya kwake ndiko kunafanya wajibu utekelezwe, nalo ni wajibu. Yaani lile ambalo hautimii wajibu bila ya kulifanya, nalo linakuwa wajibu. Sasa serikali inapotaka kufanya mipango inahitaji data, inahitaji takwimu, inahitaji kujua mambo mbalimbali, kujua hali halisi. Sensa ni nyenzo ya kuisaidia serikali kujua hali halisi, kujua takwimu. Kwa hivyo, kwa kuwa serikali lazima ipange, na kule kupanga kunataka takwimu, basi hii sensa inakuwa ni jambo la lazima ili kufanikisha jambo la lazima la kupanga mipango. Na tunajua wote kwamba ukishindwa kupanga umepanga kushindwa.
If you fail to plan, you plan to fail.
Na labda una wito gani sasa kwa Watanzania kuelekea katika siku hiyo sasa?
Watanzania, wito wangu kwao kwamba mambo yote haya yanahitaji mazingira ya amani, usalama na utulivu. Mahitaji ya amani, usalama na utulivu ni muhimu na kuondoa hofu katika jamii na kuleta mtangamano wa kijamii. Kwa hivyo wito wetu, tuendelee Watanzania kufanya kila lile ambalo kwa kulifanya linasaidia kudumisha amani, kudumisha usalama na kudumisha utulivu katika nchi yetu. Tuliepuke kila lile ambalo kwa kulifanya linavuruga na kuharibu na kuvunja amani, usalama na utulivu wa nchi yetu. Tujitahidi kama Watanzania kujenga utangamano wa kijamii. Tuzungumze, tusikilizane. Wanaozungumza wanaelewana, wanaozungumza wanajuana. Tuvunje ukimya, lakini tupunguze masafa baina yetu, masafa ya kijamii tuyapunguze, tuwe karibu, tuzungumze. Njia ya kuzungumza ndiyo njia inayotumiwa na watu wenye akili. Tuzungumze, tutaelewana tu. Tuzungumze, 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 tushauriane, tuelewane, ili tuisaidie nchi ibaki katika amani, utulivu na usalama, ili hii mipango mingine yote inayopangwa kwa maslahi yetu iweze kutendeka kwa amani, kwa usalama na kwa utulivu.
Labda una kitu chochote kile ambacho unapenda kuzungumza kwa Watanzania?
Mama Samia Suluhu Hassan, kama nilivyosema, yeye ni mti na wasaidizi wake ni kivuli kinachoakisi hali ya mti. Mti unaponyooka, basi kivuli nacho kinanyooka. Mti ukipinda, nacho kivuli kinapinda. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kutupa rais ambaye amesimama vizuri, amenyooka, muwazi na ana huruma, pia anajali watu wake, kiasi kwamba ulikuwa unasikiliza jana kwenye bajeti pale, waziri wa fedha na mipango Dr. Mwigulu Nchemba kila akizungumza anasema kwa maelekezo iliyopewa na rais, jambo hili linamkwaza rais, jambo hili linamkera, kwa maelekezo tuliopewa ametuelekeza kadha kadhaa. Kwa hiyo unaona ile hali ya mti inavyoakisiwa na kivuli, kwamba watendaji nao wanajua dhamira ya mama, wanajua namna anachokitaka, wanajua namna anavyowajali watu wake, na watendaji wanajitahidi, hata kama haya nitakayoyafanya yatawakwaza marafiki zangu kwa kuwavunjia dili zao, na baadaye nikitoka hapa labda watakuwa mbali na mimi, bora hilo litokee, lakini lile ambalo amelielekeza Mheshimiwa Rais kwa faida ya Tanzania lifanyike. Sasa kumpata kiongozi kama huyu ni neema. Tuitumie neema hii wa Tanzania kwa kumuunga mkono, tusimkwaze, tumuunge mkono kwa hali na mali, ili aweze kutekeleza ndoto yake ya kuweza kuwasaidia Watanzania na kuwakwamua hapo walipo kuelekea uchumi imara utakaotoa huduma nzuri zaidi za kijamii kwa watu wake.